254, lakini tuko na wanadada kuelezea, je, wamefuata nini hapa hivi Ruby?
Uko poa kabisa?
Salama.
Uko smart?
Thank you.
Napenda smile yako. Maybe utueleze, maybe leo umekuja, what are you expecting from Echo 254 kwa album launch siku ya leo?
Mimi nilialikwa kwa album launching yake, so nimekuja kumsupport.
Kumsupport. Sawa sawa. Na maybe tukuulize tumekuona umeingia na msela fulani mwingine hapa hivi ukiingia, maybe Maguire yuko wapi? Na utueleze na usitufiche. Maguire.
Ati
Maguire yuko wapi? Juu hatuja kuona naye kwenye hii album launch ya Echo.
sijui kwenye yako, kwani hakualikwa? Si nyinyi ndo mnafaa kujua.
Lakini wewe si ni mwandani wake, maybe unaweza tueleza.
Ah, sijui.
Haujui?
Yeah. Pengine atafika time, sijua time bado.
Na maybe una expect nini kutoka kwa Echo siku ya leo?
Mi najua disappoint, so tunangoja tu atu surprise.
Unajisikiaje kuwa mmoja wa watu ambao, kwa sababu wewe una influence kubwa sana kwa vijana, unajisikiaje leo kuwa miongoni mwa watu ambao wanakuja kwenye kukaa nafasi moja kwa special appearance ya Echo?
Najisikia poa
Aha. Unaonaje ukiona vijana wanajituma hivi mpaka wanakuja, kwa sababu tumeona ni vitu ambavyo tunaviona labda kama sana sana TZ nini na nini, lakini tunaona zinakuja pia huku na ni kitu ambacho kimeorganiziwa very professional. Una feel labda kuna potential ya vijana wetu, industry ina potential?
sana sana. Kwanza nimeona vile kumejaa hapa, hao watu wote wamekuja wamemfuata Echo. Hiyo ni support kubwa na ni jambo zuri sana, hata sijawahi ona.
Aha.
Yeah.
Juzi Trilly alitoa ngoma Kuzacha na ukawa ambao ukaingia online ukasema kwamba media hazina support na hazisupport wasanii. Mwanzo mwanzo radio za pwani ukasema hazisupport wasanii kwa sababu kama ni umbeombea, kama ni ngoma za Diamond, Zuchu zina post, lakini ngoma za huku zetu hawaziposti. Labda ulifikiriaje mpaka ilikukera vipi mpaka kafikiri mpaka ukaingia kwenye mtandao wa kijamii ukaposti?
Si ni ukweli?
Ni kweli?
Kwa sababu Trilly alikuwa ametoa hiyo ngoma kama 24 hours ago na sikuwa nimeona hata wakiwa wamepost, lakini kama ni umbea mwingine ama ni mambo mengine ambayo yanatokea, naona tu baada ya dakika tu kidogo hizo vitu ziko mitandaoni.
Aha.
So nilivyoona vile mi nikaona tu niongee ya, na baada ya hapo kuna wengine walipost, sijui kama ilikuwa ni haya ama, but at least walisikia chenye nilikuwa nasema na wakamsupport, kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya, mbona ni msanii mzuri na hapati support yeah.
Swali langu la mwisho, kuna watu kama Lemilito alisema kwamba nani anatumia identity ya Darasa wa Mombasa, atafuta identity yake aache kuiga.
Kwani si watu hufanana jamani? Kama sura hufanana, si hata sauti hufanana. Mi sioni akiwa anaiga kwa sababu nini, Trilly alianza imba kitambo sana, hata zile nyimbo zake watu tu wamezisikia juzi, but huu kijana ameanza imba kitambo sana, so sioni eti akiwa kona influence ya Darasa sana ya, ni pengine tu sauti zinafanana, basi kila mtu anaimba mambo yake.
Okay.
Sasa pia hapa kando mwenzetu tuko na MVERA ambayo ni yani ni msanii mkubwa ambaye ni actor mkubwa ambaye tuko naye katika bwana kaunti ya kwetu hapa. Lakini vile MVERA pia mbona akiwa sana active kwenye mitandao. Yaani mtu ambaye wewe mbona umepoa sana? Shida nini ama maisha yako umeamua tu ya kuwe tu chini ya maji hivyo?
Ni vile niko busy. Niko busy najaribu kuweka mambo sawa kidogo. Na pia mimi si mtu wa mitandaoni sana, but najaribu, niko mitandaoni, si ati siko. Niko, lakini kuna kidogo niko busy, ndo maana nimepotea.
Sio bwana. Na maybe sasa hivi ambaye na MVERA kuna filamu nyingine ambayo mna act inakuja ama mlienda hivyo sababu nadhani mwisho ilishia kama sijakosea, ilishia mlilaunch Nairobi, sio mlienda mpaka wapi afu mkazima hivyo. Maybe next project ni gani?
Kuna projects zinakuja, niko na projects zenye ninafanya both film and theater, na at the right time nitatoa posters, nitawaambia what's going on.
Okay.
For now bado tunaendelea ku market, tunaendelea kusukuma MVERA.
Okay.
As you can see, mumekuwa mkiona kwa mitandao imekuwa international.
Yeah.
Yeah, so tuna bado tuko kwa hiyo wave ya MVERA, but kando na hiyo mimi pia niko na project zangu zenye nafanya. At the right time nitawaambia.
Au sio bwana? Kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kumsupport Echo ama kuja kusikiza nyimbo za Echo.
Yes.
Maybe one word kwa Echo na kitu cha kumwambia Echo tukimalizia.
Mimi nitamwambia ako vizuri sana na hongera kwake. Hongera kwake na azidi hivyo hivyo, unajua hao ndo wanatuwakilisha bwana.
Au sio bwana?
Hao Hao ndo kina Khaligraph wetu wa huku bwana. Na sasa tumekuja kumsupport sisi kama wasanii, hatuchagui ati ni sinema ama ni nini. Uimbaji pia ni sanaa na hongera kwake.
Sawa sio bwana.
Yeah.
Asante sana pia kuwe na ama okay sawa.
Alright.
Mwanangu
Pengine, we are here because of Echo254. Na amefanya quite a number of songs, eh? I would like to know, like, which is your favorite amongst zenye ametoa so far?
Mwanichora. Ngoma ya Eko moja.
Like we mwenyewe, like, see, you know Echo, do you know Echo songs,
moja moja.
Waambie na kitoto cha jirani cha niona bwege.
any of them?
Hiyo.
Ni gani hiyo?
Kitoto cha jirani cha niona bwege.
Hii dunia kuna wanafiki na
Haujui title ama ni mstari wa ngoma hiyo?
Ah?
Mstari ya ngoma ama ni title yake hiyo?
Tunazijua ni vile mmetuambu.
Mmetuambush yani. Sasa tuangoja kuona hii yaweza kuwa favorite. Tunataka kuona hii yenye hii album launch yake yaweza kuwa favorite. So kwa sasa hii
Like maybe tuongee, like you are artists na mme revolve around the artistic work and content and all that. To you especially, there is this initiative yenye imekuwa released na government very recently, if I'm not wrong, I stand to be corrected, today. Wamesema that any content yenye inafaa kuwekwa kwa YouTube and all that, it has to be verified kwanza. Like verification ifanywe kwanza for licensing for every single content before uweke nani YouTube. What is your take on that? Kwa sababu we've seen quite a number of big names, eh? The likes of kina Njuguna, the likes of Awinja and all those. Wametumiwa message that they have to verify their content before uploading them on any social media platforms. This is maybe let's say YouTube and all that. What is your take about that?
Kama mpaka nani content ikuwe verified, hiyo ni sawa, si wanaangalia nini kama ni
It's not just verification, there is also licensing on every single content that you put on the social media.
taxing right now.
Ni sawa kwa sababu sasa si I think wanataka kuna watu iba content wakapost kitu ya mtu mwingine hivyo, si ndivyo? So I think pengine wanajaribu kuleta, nisemeje,
Usawa ama?
ya si usawa, lakini pengine dhulma hivyo, like kama content yako ni yako, like original.
Unajua, I'm asking that on the aspect that every content, every single content, keep in mind tuko na various numbers of content creators in the country, si ndio? Like, how long will it take for your content to be verified ndio kuwe able to upload? Kumbuka kwamba there is that consistency in posting, si ndio? Ile consistency ni muhimu. Now you won't post at your own time, lakini mpaka ikuwe verified and they license their content.
Well, I think mi naweza sema ni vibaya right now kwa sababu man, kwanza the local content creators au wa YouTube wametia bidii sana, wame put in their time, their energy, their resources, and then gava inatoka out of nowhere inataka kwanza kulipisha their content. I believe it's so unfair. Itapatia mtu, haitapatia wenye wanakuja hope.
Navunja moral.
Yeah, inavunja moral kwa sababu ukiimagine kuna tax ya kuweka content kwa YouTube, man, YouTube. They are taxing YouTube. That is really unfair. You know? Inaumiza wengi.
Okay, maybe to us, any word, any last word kwa mafans hapo hivyo, and are we expecting any project from you people maybe?